Imekuwa ni heshima kubwa sana kwa mwongozaji wa filamu ya Binti, lakini pia mwigizaji mkuu, moja kati ya waigizaji katika filamu hiyo Godliver Gordian, ambao wamekutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika siku ya wanawake duniani kule Zanzibar, ambako filamu hiyo bila shaka ilionyeshwa kule, na unafahamu kwamba filamu hii inaonyeshwa katika platform ya Netflix. Sasa walio post hivi ni peji rasmi ya Ikulu Mawasiliano ambayo imeweka picha hii inamuonesha Seko Shamte ambaye ndio mtayarishaji wa filamu hii, lakini pia Godliver pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi. Ikulu ameandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa na mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi katika picha ya kumbukumbu, pamoja na waandaaji wa filamu ya Kitanzania ya Binti. Seko Shamte wa kwanza kushoto ni mtayarishaji producer wa filamu hiyo, pamoja na Godliver Gordian mwigizaji mkuu katika filamu hiyo ambayo inaonyeshwa na mtandao maarufu wa Marekani wa kutazama filamu na vipindi vya runinga kupitia mtandao Netflix. Godliver mwenyewe hapa ameshukuru kwa kusema shukran kwa mwaliko, ni heshima kuu kukutana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu akubariki Madam President. Kwa upande wake mwenyewe Seko Shamte ameweka screenshot ya picha hiyo na kuandika, We are incredibly honored to be invited to screen Binti movie for Her Excellency the President of United Republic of Tanzania Samia Suluhu Hassan and the First Lady of Zanzibar Mariam Mwinyi last night in an event to mark International Women's Day. So yeye hapa ndo ameweka wazi kwamba kumbe filamu hii walionyesha mbele ya Mheshimiwa Rais pamoja na First Lady wa Zanzibar Mariam Mwinyi katika kusherehekea siku ya wanawake duniani. We are grateful for the recognition and this is a big win for our film and creative industries. We are valued and recognized in Tanzania. Kwamba hiki ni kitu kikubwa sana kwa tasnia za ubunifu pamoja na filamu, kwamba tunathaminiwa na kutambulika Tanzania. Thank you so much Samia Suluhu Hassan and Ikulu Mawasiliano. So kweli kabisa ni jambo kubwa. Kwa upande wake Godliver Gordian yeye ameandika, ameweka post kadhaa, lakini hii hapa amesema, hey love, sifa, heshima, uweza na utukufu ni wake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitakutukuza na kushuka ili wewe uinuliwe, Mungu wa majeshi. Alafu hapa chini akawa ameweka hizi ni nukuu kutoka katika Biblia, na mwishoni hapa kuja kusema shukran za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuzidi kuitambua na kuipa nafasi tasnia yetu ya filamu Tanzania, lakini pia kutupa wanawake nafasi ya kuonesha uwezo wetu katika nyanja mbalimbali. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais, na nashukuru kwa nafasi hii adhimu ulionipatia ya kuweka historia kwenye maisha yangu. Utukufu kwa Mungu. Hongera sana kwa Seko Shamte pamoja na Godliver na wote walioshiriki katika filamu ya Binti. I mean, hii kupata chance ya rais kuiangalia filamu hii bila shaka itakuwa imempa pia message fulani yeye mwenyewe mheshimiwa, na pengine kuweka imani kubwa zaidi katika kile ambacho vijana wanafanya katika tasnia ya filamu. Na ukiangalia hii ni filamu ambayo imeweka historia kubwa sana mwaka huu hapa nchini Tanzania kutokana na kuoneshwa Netflix, ka trend na kuwa featured kwenye Forbes na kwingine. So it's a big deal sana hii. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.